Sasa kwa wafungwa waliniomba msamaha wa rais, rais alegeze masharti na nini. Nikamwambia masuala mengine ni ya kisheria, lakini mara zote rais wetu amekuwa muungwana, amekuwa na msamaha kama rais wa nchi mwenye huruma. Kilio chetu na wito wetu kwa hawa wanaopata msamaha wasirejee kwenye matukio ya uhalifu wakalazimika kurudi tena magerezani. Hilo ndio nimewasisitizia. Lakini wao pia wakaniomba, unajua tukitoka haraka tutakutana na wake zetu, tukasema tumuombe Mungu wala akina mama wabaki salama, wawasubiri waume zao, kwa sababu huku wao wamejifungia. Kwa hiyo walioko kule majumbani nao watulie, ili mabwana wakimaliza vifungo vyao wakute wakiwa salama. Na wakapiga makofi na kumuomba Mungu kwamba hilo liwe hivyo. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa Watanzania wengine wako magerezani kwa makosa walioyafanya, sio kwamba wanachukiwa, ni utekelezaji tu wa sheria. Lakini wito wetu, ujuzi wanaopata magerezani wautumie baada ya kumaliza vifungo vyao, ili wasijikute tena wanaingia kwenye mitego ya kurudi tena magerezani. Nimeona kuna spirit kubwa nzuri ya kutimiza majukumu ya utekelezaji wa hii miradi. Kwenye jengo la polisi wilaya hapa Bariadi tumeona kasi na michango ya wadau waliofanikisha jengo kufikia hatua ya umaliziaji kama inavyoendelea sasa hivi, na kuna fedha ambayo wameiomba kutoka wizarani hususan jeshi la polisi ili wakamilishe jengo lile, na tumesema tutaifuatilia ili fedha ile itoke, jengo lile limalizike liweze kutumika kwa sababu limeanza muda mrefu kidogo. Tumeona upande wa fire wakianza kwa kasi kutekeleza mradi wa ujenzi wa makao makuu ya mkoa ambayo kwa kiassessment, kwa maana tathmini, tunaona ilichelewa, na tumewaambia kwa sasa waende kwa kasi zaidi. Ni mradi ambao ulipaswa kuanza mwezi wa 5, lakini kwa michakato ile ya manunuzi mradi ule kiasi umechelewa kuanza kutokana na matatizo ya manunuzi, na tumewaambia matatizo wanayokutana nayo wayatolee taarifa PPRA ili watu wanaojiingiza kule wakaonekana wana sifa za kuteuliwa kufanya ukandarasi, lakini kumbe hawana uwezo kama hawa yaliowakuta. Wakiwa reported kule, maana yake watakuwa blacklisted, wataondolewa kwenye orodha ya wakandarasi wanaotegemewa kwenye mfumo wa NeST. Lakini tumeona upande wa taasisi nyingine kama vile NIDA, ushirikiano ni mzuri na taasisi nyingine. Pale Itilima wamekuwa housed kwenye jengo la ukaguzi wa shule, udhibiti wa ubora. Lakini tumeona ushirikiano wa serikali ya mkoa na vyombo vyetu vya usalama, ushirikiano wa serikali za wilaya na vyombo vyetu vya usalama ni mambo ambayo mimi kwa kweli nawaambia makamanda, mnafanya kazi nzuri, ushirikiano na wenzenu tunataka. Lakini kubwa kuliko yote, Simiyu kudhibiti matukio ya uhalifu mkubwa uliokuwa unatesa mkoa huu huko nyuma. Tumeona matukio mengi ya mauaji ya kupangwa, mauaji yanatokana na imani za ushirikina yamepungua sana, lakini ushirikiano mkubwa uliopo kati ya jeshi letu na polisi na wale wataalam wa tiba mbadala. Na leo nimepata nafasi ya kukutana na mwenyekiti wa kundi hili tiba mbadala mkoa wa Simiyu, akanipa takwimu za watu wake wanajulikana, waliosajiliwa na ambao hawajasajiliwa, na kwamba michakato ya kwenda kuwasajili inaendelea. Lakini la muhimu ushirikiano wao na jeshi la polisi na ambayo inasaidia kudhibiti matukio ya uhalifu kwenye maeneo mbalimbali. Na hiyo spirit imesema iendelee. Lakini nimepata taarifa pia udhibiti wa ajali za barabarani, elimu inayotolewa na jeshi la polisi hususan kitengo cha usalama barabarani kwa watumiaji wa vyombo vya moto, waendeshaji wa vyombo vya moto, na hivyo kusaidia kupunguza madhira yatokanayo na ajali za barabarani. Jambo nililosisitiza kwao ni kusimamia elimu, elimu kwa waendeshaji, elimu kwa watumiaji, ili mwisho wa siku tupunguze hizi ajali za barabarani. Lakini nimewakumbusha kwamba tumeruhusu mabasi ya abiria kutembea masaa 24, wawe imara barabarani kama ambavyo IGP alishaahidi kwamba wako imara. Uimara tuone ukitokea kwenye mikoa mbalimbali ambapo wapo makamanda hawa. Lakini nimehimiza ushirikiano wa vyombo vyetu wakati wote ili kuhakikisha amani ya Tanzania inaendelea kuwa imara.
Kipekee kwa siku mbili tulikuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ambaye kimsingi alikuja kukagua miradi ambayo inatekelezwa katika mkoa wote, hususan katika idara zote ambazo ziko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Tumejifunza mengi katika siku hizi mbili za ziara. Alikuwa anatembelea mahabusu katika magereza, lakini pia kikubwa kuendelea kutukumbusha sisi wapiganaji namna ya kutumia sheria, kanuni na taratibu, ikiwa ndio msingi na maelekezo kutoka kwenye wizara, ili sisi kama viongozi tuendelee kusimamia walioko chini yetu. Tumemhakikishia kwamba yale yaliyotuasa tunaenda kuyafanyia kazi kwa vitendo.
Mimi pamoja na makamanda wenzangu tunaliahidi hilo kwa vitendo, na katika kuelekea katika hizi maandalizi ya uchaguzi, sisi tunamhakikishia rais wetu, lakini viongozi wetu kwamba tuko imara na tuko tayari kulinda na kusimamia sheria zote. Nishukuru tena kwa Inspekta Jenerali kwamba yale yote yanayotuelekeza tunaendelea kuyafanya kwa vitendo. Mpaka sasa Simiyu ni safi na Simiyu ni shwari.